Mambo sita ambayo Mungu anakuelekeza juu ya mwaka 2025.
These are 6 issues that God instructs you for the year 2025.
Utakapokuwa unapanga mipango yako ya mwaka 2025,
When you have your plans for the year 2025,
tafadhali sana naomba haya mambo matano Mungu anasema uyahusishe kwenye mipango yako.
please involve these things in your plan.
Andika jambo la kwanza, panga mpango wa kumcha Mungu sana 2025 kwa kuishi maisha matakatifu, kuishi kanuni za ufalme wa Mungu
The first, to live the holy life, to live the principles of the kingdom of God, and to be filled with God's power.
na kujaa nguvu za Mungu. Hakikisha unapopanga mipango juu ya mwaka 2025,
Make sure when you have plans for 2025,
Bwana anakuhitaji upange mpango wa kumcha yeye.
the Lord demands you to have plans to fear Him.
Jambo la pili, hakikisha una kitu unafanya mwaka 2025.
The second, make sure you have something you do in the year 2025.
Kama ni kazi za mikono ukafanye kwa bidii, kama ni huduma ukafanye kwa bidii.
If the ministry, do it diligently.
Bwana aliniambia mwaka 2025 atabariki sana kazi za mikono za watu.
God says in the year 2025 is going to bless very much the works of people's hands.
Kama unafanya kilimo kafanye kwa bidii.
If you are doing farming, do it with hard work.
Kama umeajiriwa ofisini kafanye kazi kwa nguvu zako zote.
If you are employed in the office, work with all your heart.
Huo ni mmoja ya mpango wako wa mwakani,
Make that one of your plan for next year,
kwamba nitafanya kitu kwa mikono yangu,
that I do something with my hands.
nitafanya kwa bidii.
I will do it diligently.
Mungu atatumia kile unachofanya mikononi mwako
God will use what you do with your hands to bring you blessings.
kukuletea mbaraka. Kama unashona atatumia hicho unachofanya kuleta mbaraka.
If you are making dresses, you'll use that to bring you blessings.
Kama ni huduma atatumia hiyo huduma kuleta mbaraka.
If the ministry, God will use the ministry to bring blessings for you.
Kwa hiyo pasiwepo na mtu ambaye hana kitu anafanya mwaka 2025.
So there shall be no one with nothing to do in the year 2025.
Maelekezo ya tatu, ujali sana na kutunza sana familia yako.
We have to keep care for and keep very much your family.
Ikiwa ni mke wako Bwana aliyokupa,
If it is your wife that the Lord has given to you, if it is your husband, if it is your children, your mother, your father,
ikiwa ni mume wako, ikiwa ni watoto wako, ni mama yako, ni baba yako, iwe miongoni mwa mipango yako.
let them be part of your plans.
Biblia inasema kwenye kile kitabu cha Timotheo wa kwanza sura ya 5 mstari wa 8, lakini mtu yeyote asiyewatunza walio wake, yaani wale watu wa nyumbani mwake hasa, ameikana imani, tena ni mbaya kuliko mtu asiyeamini. Namna ambavyo unamtunza baba yako,
The way you keep your father,
awe ameokoka au hajaokoka,
whether or not they are born again, your mother.
mama yako. Kuna watu inabidi mweke mpango kabisa ya kwamba kila mwezi nitatuma hata 20,000 tu ajue nipo.
Some people must have a plan for sending at least 20,000 in a month for her to know you are there.
Anasema yeyote asiyemtunza mtu wa kwao, yaani wale watu wa nyumbani mwake hasa,
It says if anyone does not provide for his own, the people in his
ameikana imani.
he has denied the faith.
Mungu hataki urudie makosa
God does not like you to repeat the mistakes that you did this year.
uliyoyafanya kwa mwaka huu. Mungu anasema ukatunze watu wa kwenu.
God says, go and provide for the people of your family.
Kama ni wadogo zako, watu wana madhaifu na hayataka yaishe, ndio maana wanaitwa watu.
If it's your siblings, people have weaknesses. They will never come to end. That's why they are called people.
Watu wana makosa
People have mistakes.
na hata hayataka yaishe, ndio maana wanaitwa nini? Watu.
They will never come to end. That's why they are called people.
Dharau madhaifu walionayo,
Despise their weaknesses.
kumbuka uhodari walioubeba
Remember their strength and become a blessing.
na ufanyike baraka. Namba 4, Bwana anataka katika mipango yako pia ukapange namna utakavyosimama na ufalme wa Mungu. Ziko project nyingi za ufalme wa Mungu mwakani
There are many projects of the kingdom of God next year
zitakazohitaji fedha,
that shall need money, shall need people.
zitakazohitaji watu. Wengine watatakiwa watumwe wawe watumishi,
Some will have to be sent to become ministers.
wengine watatakiwa waanze kufundishwa neno la Mungu, wakue na kuongezeka kiroho. Kwa hiyo Bwana anataka ujipange namna ambavyo utasimama na kazi ya Mungu kwa mwaka 2025.
So the Lord wants
Bwana aliniambia waambie wajipange kujitoa
Lord. The Lord said, tell them, let them plan to give themselves,
na wapange kutoa kwa ajili ya ufalme wangu.
and they should plan to give for the sake of my kingdom.
Watu wengi wamefanikiwa kuwa wanatoa sadaka lakini hawajakubali kujitoa wao.
Many people have managed to give their offering, but they have not given themselves away.
Kwa hiyo mwaka 2025 amua kujitoa na uamue kutoa.
So to give yourself away and decide also to give.
Na hapa Bwana akaniambia hivi,
And in this point, God told me,
kile kitabu cha Luka sura ya 7 mstari wa kwanza mpaka wa 5. Alipokwisha kumaliza maneno yake yote masikioni mwa watu,
now when he had concluded all his sayings in the hearings of the people,
aliingia Kapernaumu.
he entered Capernaum,
Na mtumwa wake akida mmoja alikuwa hawezi, karibu na kufa,
and a certain centurion servant who was dear to him was sick, left there.
naye ni mtu aliyempenda sana.
This is the servant that man loved so much.
Aliposikia habari za Yesu,
When he heard about Jesus,
alituma wazee wa Wayahudi kwake kumwomba aje amponye mtumwa wake.
he sent elders of the Jews to come to heal his servant.
Nao walipofika kwa Yesu,
And when they came to Jesus, they begged him, saying,
walimsihi sana wakisema, amestahili huyu
this one deserves
umtendee neno hili,
to do this for him,
maana analipenda taifa letu.
for he loves our nation.
Hiyo ni moja.
That's one.
Na mbili, alitujengea sinagogi.
Two, he built for us a synagogue.
Bwana akaniambia watu ambao watasimama na ufalme wa Mungu,
The Lord said the church, people who will stand with the kingdom of God.
na tunajua 2025 pia ni mwaka wa uchaguzi,
And you know, 2025, the year of general elections.
watu ambao pia watalipenda taifa lao,
People also who love their nation.
kuna vitu Mungu atawastahilisha.
There are things God is going to make them to deserve.
Hao watu wanamwambia Yesu,
These people are telling Jesus, this one deserves
amestahili huyu umtendee muujiza huu.
to perform for him this miracle.
Sababu ni nini?
What are the reasons?
Analipenda taifa, na si tu analipenda taifa, ametujengea sinagogi.
He loves the nation. Not only loving the nation, but he built for us the synagogue.
Kuna mahali kuna kazi utapata kwa sababu Mungu amekupima.
There is a point you shall have a job because God have assessed you.
Kuna nafasi atakupa kwa sababu amekupima kwa namna ulivyosimama na ufalme wake, ukapata nafasi ya kustahilishwa
There is a position he will give to you because he assessed you in the way you stand with his kingdom. You receive the chance to be made worthy before the Lord.
mbele za Bwana. Huwezi compete na mtu unatafuta kazi, anatafuta kazi kwa ajili ya maisha yake, wewe unatafuta kwa ajili ya ufalme wa Mungu, alafu akakupita. Haiwezekani.
You cannot compete with a man who looks for job for his own and who looks for the kingdom of God. That is impossible.
Kuna mradi wa kimataifa unautafuta, lakini wewe unasema yatima watakuwa salama, wajane watakuwa salama. Yeye anatafuta hiyo hela ili akaonge wanawake. Haiwezekani Mungu akaruhusu wewe ukanyimwa yeye apate.
You are vying for international project.
Haiwezekani.
You must have it.
Amestahili huyu kufanyiwa jambo hili
This one deserves to have this miracle because
kwa kuwa analipenda taifa letu, naye alitujengea sinagogi.
he loves our nation and also built for us the synagogue.
Yesu akasema naenda nyumbani kwake.
Jesus said, I am going to his home.
Wako watu ambao Mungu atatembelea familia zenu 2025
Some of you, God will visit your families in 2025.
kwa namna ambavyo mtajitoa kwa Bwana
According to the way you give yourself away to the Lord, and will give because of the work.
na mtatoa kwa ajili ya kazi ya Bwana. Jambo la mwisho, Bwana akaniambia waambie watu wangu waongeze thamani zao.
The last, God said, tell my people, they should add their values.
Naomba unisikilize sana.
Please listen carefully.
Kati ya mipango utakayokuwa unapanga,
Among the plans for next year,
uwe na mipango itakayokuongezea thamani.
have plans to add your value.
There are value we share,
Kuna thamani ambazo kila mmoja tunazo, zinafanana.
lakini there are value we create.
Lakini kuna thamani tunazitengeneza.
How can we create value?
Namna gani tunatengeneza thamani?
Wakati mwingine kwa kuongeza elimu.
Sometimes by going for further education.
Kuna wengine wanaweza wakasukumwa kwenda kusoma.
Some people can be driven to go to studies.
Usidharau ukarizika, kaa vizuri unisikilize.
Don't despise that one. Don't ignore that and be satisfied.
Jiongeze thamani.
Increase yourself. Increase your value.
Kuna wengine wataelekezwa kwenda kujifunza ufundi,
Some people will be told to go and take some vocational trainings, some to in driving schools.
kujifunza kuendesha magari. Hakikisha unajiongezea thamani.
Make sure you increase your value.
Njia za kujiongezea thamani nimesema mojawapo
The means to add your value
ni kujiongezea maarifa ama elimu.
is increasing your education or knowledge.
Kwa mfano, sasa hivi naweza nikasema hapa kuna zawadi nataka nimpe mtu,
For instance, now I can say here, there is a gift I want to give somebody,
lakini mtu pekee nayetaka kumpa ni profesa.
but the only one I want to give is a professor.
Utanyanyuka?
Will you raise?
Hata kama una Yesu, si utatulia hapo hapo?
Even if you have Jesus, you will stay put because you are not a professor.
Maana wewe sio profesa, si ndio? Lakini profesa akiwepo atanyanyuka kwa ujasiri, atakuja atasema baba nipo.
But when there is a professor, will raise up confidently and you come and say, Daddy, I am here.
Umenielewa ninachosema sasa?
Do you understand what I'm saying?
Kuna zawadi naweza nikasema tunataka tuwape madaktari,
We can reward, for instance, doctors.
utatoka.
You will come out.
Ndivyo ilivyo. Kuna kazi, kuna baraka zingine Mungu anataka zipite kwako, lakini kama hujapandisha thamani yako
In the same way, God wants to pass through some blessings, but if you don't increase your value, that is going to be difficult.
itakuwa ni changamoto. Kwa njia ya kwanza ya kupandisha thamani ni kwa njia ya kuongeza maarifa,
So the first means to increase your value is through increasing your knowledge, to go to further studies, to know certain things.
kusoma, kujua baadhi ya vitu. Njia ya pili ni njia ya kujitenga na watu wabaya.
The second means is through separating yourself from wicked people.
Watu wabaya, wenye dhambi, watu wasiompenda Mungu.
People who are bad, sinners, people who don't like God.
Unawapenda lakini hauendi katika njia zao.
You love them, but don't go in their pathways.
Si Biblia inasema mwanangu mwenye dhambi akikushawishi
The Bible says, a sinner, when the sinner persuades you, don't agree.
usikubali. Kwa hiyo kuna namna tunaongeza thamani zetu
So there is a way we increase our values
kwa kuwa makini na namna tunavyojihusisha
for being sensitive on how and how we're related to.
na watu wasiojali maisha yao wenyewe.
They don't care about their lives.
Zaburi sura ya kwanza kuanzia mstari wa kwanza na kuendelea,
Psalm chapter 1 from verse 1 onwards.
anasema heri mtu yule asiyekwenda katika shauri la wasio haki,
Blessed is the man who walks not in the counsel of the ungodly, nor
wala hakusimama barazani pa wenye mizaha,
stand in the path of the scornful,
bali sheria ya Bwana ndiyo impendezayo,
but he delight in the law of the Lord,
na maneno yake huyatafakari mchana na usiku.
and in his law he meditates day and night.
Anasema tazama, mtu huyo
Behold, this person, he shall be like a tree
atakuwa kama mti uliopandwa kando kando ya mito,
planted by the rivers of waters,
uzaao matunda kwa majira yake.
that bringeth forth its fruit in due season.
Maana yake ni nini?
What does it mean?
Kuna thamani huwa inaongezeka
There is a value usually increase
binti anapoacha kwenda kuishi maisha ya kasino,
when the lady stops living the life of casino.
binti anapoanza kuacha kwenda kuishi maisha yale ya kwenda baa na kujiaibisha, kujitusha mapicha yuko uchi, kuna thamani huwa inaongezeka kwa namna anajitenga na marafiki na tabia zisizofaa.
There is a way the value of one lady increases by stopping joining from unwanted kind of behavior.
Baba anapoacha kuwa na kampani ambazo hazina faida,
That is not having unprofitable companies.
anaanza kuwa na muda na familia yake,
It begins to have time for the family, time for the office,
muda na ofisi yake, muda na kazi Mungu aliyompa.
time for the work God has given to him.
Utakapozingatia haya mambo sita,
When you consider these six things,
ikifika tarehe kama ya leo mwakani,
this year, next year, you shall be a great man.
utakuwa mtu mkuu sana. Kama umeelewa sema amina.
Amen.